Kwamba imekuwaje na kwa huyu mtu ambaye alidhalauliwa ya kwamba sio kitu, lakini kumbe nafasi yake ilikuwa imebeba kitu cha thamani kwenye maisha yake. Mtu ambaye umedharauliwa kiasi cha kushushwa chini, kuonekana ya kwamba sio kitu, maana wakikusachi kwenye levo ya elimu wewe sio kitu, wakikusachi kwenye levo ya umaarufu wewe sio kitu. Daudi, ni nani alijua kwamba Daudi anakuwa mfalme? Nani alijua Daudi anakuwa mfalme? Mtu ambaye kazi yake ni machungani kila wakati, lakini kumbe nafasi ya Daudi ilikuwa imebeba kitu kikubwa cha kuwa atakuwa mfalme. Hayo mengine yalikuwa ni njia, ni daraja la kupitia aweze kufika kwenye ile nafasi kuu ambayo Mungu amemwandalia. Ni nani anaijua kesho yako? Ni nani anajua maisha yako ya baadaye utakavyokuwa? Nani? Ni Mungu peke yake ndiye anajua ya kwamba wewe amekuandalia nini kwenye maisha yako ya baadaye, ya kwamba wewe maisha yako ya kesho yatakuwaje. Kwa usiogope kupita kwenye hizo ngazi za kuweza kufikia pale juu kwenye ile hatima yako njema. Daudi hakuogopa kupita kwenye hizo nafasi, kwenye hizo changamoto, kwenye hizo ngazi. Wakati mwingine anasimama ili aweze kulisaidia taifa, hawa hao ndugu zake wanaanza kumcheka na kumdhihaki, wanajeshi nao wanamcheka na kumdhihaki. Angelikuwa mwingine angeacha. Hivi uko na mgonjwa unataka umsaidie na uwezo wa kumsaidia unao. Ukijitazama Mungu amekupa neema ya kumsaidia, uwezo unao. Alafu unamwambia mgonjwa anahitaji nikusaidia, anaanza kukudhihaki kwa mtazamo unavyoonekana na umbo unaloonekana na elimu yako. Anasema una nini cha kunisaidia? Hivi utaendelea kumsaidia? Lakini Daudi aling'ang'ana, maana alijua hii ni ngazi yangu, lazima nifanye hapa kitu cha ziada, Mungu wangu atukuzwe, ili nafasi yangu iweze kusimama sawasawa. Hawa wanaonidharau watakuja tu waimbe, ameua makumi elfu au mamia elfu. Hawa wanaokudharau leo, kuna wakati watasimama waseme ya kwamba mmemwona yule, msimchezee Mungu aliyoko ndani yake, msimchezee Mungu aliyekuwa naye, maana ni Mungu mwenye kutenda kwa majira na nyakati. Wale wale waliomwambia Bartimayo nyamaza kimya, ndio ambao walimwambia jipe moyo, anakuita. Wale wale ambao wamesimama kukutangazia habari mbaya kwenye hiyo nafasi na huo wakati ambao unapitia, hao hao Mungu kwa majira yatakapofika ya Mungu kukuinua, ndio atawatumia hao hao kutangaza habari njema za nafasi ya baraka ambayo Mungu amekupa. Usiogope, simama kwa uaminifu, kumbuka kuiombea nafasi yako. Nikasema hivi, hiyo nafasi uliyokuwa nayo wewe unaiona ni kitu cha kawaida, lakini inawindwa vibaya mno. Kuna watu hawalali mchana na usiku